Mimi naitwa Zakaria Bubusi Angusu, kwa ufupi huwa ni ZB Angusu. Mimi mradi wangu wa samaki ni karibu awamu ya tatu. Nilianza mradi huu kama maridadi, lakini ndio baadaye nikaja nikaambiwa si maridadi, hii ni utajiri. Mafunzo yangu ya kufuga samaki ilianzia katika mtambo wa kutengeneza simenti, Bamburi Portland Cement. Ndio nilianzia hii mambo yangu ya ufugaji wa samaki. Niliona hiyo mradi wao wa kufuga samaki nikaipenda, ndio nikaanzia pale. Panaitwa Nature Tree, Bamburi Nature Tree. Masomo yangu nilichukua mahali pale. Wakati ule ilikuwa ni Mfaransa ambayo walinifundisha namna ya kufuga samaki mahali hapa. Na nilipoanza kufuga samaki maji ilikuwa iko hapa chache sana. Wakaniambia nifanye video shooting niwapelekee, alafu wataniambia vile nitafanya. Ikawa kuna Waamerika pale walikuwa kwa kampuni ya African Marine. Nilikuwa nikifanya kibarua pale. Wakaniambia nije nipande hizi miti aina hizi, maji itakuwa ni mengi. Ndio nikaja nikapanda na maji ikawa ni mengi. Bahati mbaya maji ya mvua hii ilikuja ikaharibu ile ya kwanza, ile awamu ya kwanza. Nikaweka ya pili, tena ikaja ikabomolewa. Ndiposa nikaenda kwa county, nikaenda nikaomba msaada kule ya waje wanizibie ile shimo ilikuwa inaleta maji hapa. Kile Wachina walipotengeneza barabara, maji yote ya kutoka pale town kwa county assembly pale, ile maji yote walielekeza upande huu ya kwenda soko, ikaja ikafanya uharibifu mkubwa sana. Ilikuwa na nyumba hapa, ilikuwa na kuku 2000, wale wa ndege wale wanaitwa kanga wale, nafikiri mnawajua, ilibomoa vitu vile vyote. Nilikuwa na mbwa za Shepherd Dogs karibu 8, zote zilienda, na kuku karibu 800. Nilikuwa na vitu vingi sana hapa mahali. Nilipoenda county nika apply, nikatuma kwa watu wa Public Works. Wakanipatia barua, nikaenda mpaka kwa Kenya. Wakaniandikia barua, nikaenda mpaka kule mahali wa China wamejenga ule nini yadi yao kule, kuletwa nini kule karibu na Lubao huko mbele, kuletwa nini huko?
Oremo.
Eh?
Oremo.
Mahali wa China wamejenga nini yao, yadi yao nini ya kujenga barabara.
Oremo.
Bukhaywa. Inaitwa Bukhaywa.
Ukhayo Oremo huko.
Sasa nilipoenda pale nikaenda kwa ofisi ya regional manager, akaniandikia barua, ndio nikaenda, wakakubali, nikaanza kutengeneza ile neno daraja, wakaja wakaweka mchanga ikabomolewa tena. Ndio tena nikarudi kule nikaapply tena upya. Ndio Uhuru akaona ile shida nilikuwa niko nayo, akatoa order kama ndio wakapatia neno nini ya kujenga hii shida nilikuwa nayo pale.
Maybe mingapi?
Samaki mimi kwangu naona samaki ni utajiri. Samaki sio kitu cha kubahatisha, samaki ni utajiri kwa ujumla. Samaki hawa samaki nimepatiwa na account sasa hivi. Samaki andeletewa nitaongeza hii nimepatiwa ni 1000. Unanielewa? Alafu kesho nitaenda kuchukua chakula. Nimepatiwa bure, sijanunua. Nitaenda nichukue chakula. Alafu mimi mwenyewe nitaongezea samaki hapa kwa vile nitakana niweke hapa samaki 3000. Sasa hii tumeweka ni ya serikali ambayo nimepatiwa na serikali. Nitaongeza yangu. Kuna mdhamini mwingine ambaye pia atanisaidia. Ataniwekea samaki hapa 2000, itakuwa ni 3000.
Alafu hii kidimbwi ni kiasi gani?
Kwa kuchukua samaki wale wanatakana nifuke hapo ndani. Kitimbi maximum bila wao wenyewe wa nini wale wataalamu wenyewe nitakana iwe ni 2000 na kitu, 2500 kuambatana na maji ambayo inaingia na kutoka. Sasa kwa vile mimi nina maji ya kutosha naweza nikaweka 3000.
Sawa. Ama uko na swali?
Na bei sikupatia bei ya samaki.
Oh, sawa.
Sasa samaki hawa unajua wanakuwa utajiri kwa vile samaki kama nimeweka sasa ni shilingi 5 kwa samaki mmoja. Samaki huyo shilingi 5 huyu. Kama ndauza bei ya chini sana shilingi 500 baada ya miezi 7 ama 8. Na kuna wale wanaitwa catfish ama matfish. Nikiweka hapa wale wana faida kubwa sana. Wale size kama hii inaweza kauza hata shilingi 1000. Kilo 3, kilo 4, ni utajiri. Sasa mimi nimeweka aina hii, alafu tena nitaongeza aina hii, alafu nitaongeza ile nyingine aina moja, ile wale catfish.
Umepata soko?
Samaki ni kama dhahabu. Samaki hata saizi nikitoka tu kufika pale kwa gate utaanza kununuliwa tu hapo kwa gate. Serikali ndio inauza samaki wenyewe ndio wataniuzia. Wale wangu naweza nikauza mwenyewe, lakini wale wengine serikali inaweza. Kwa ujumla samaki hana shida ya kuuza. Hoteli zinanunua na siuzi mimi mwenyewe, serikali inaniuzia pia.
So ni kama mko na kwa program ya government kununua hii samaki.
Samaki ununuliwa tu na watu, hainunuliwi na serikali. Samaki anasaidia mnunuzi na muuzaji. Hawa watu wote wanasaidiwa na serikali. So unajua Mungu, unajua unaambiwa serikali ni kama Mungu tu pia. Kule samaki hawa, si unaona nimepatiwa na serikali. Tena samaki hawa serikali nitauza. Mimi ndaenda tu kuchukua pesa alafu akate kidogo, yani ukipima samaki kama watano unaachia serikali samaki mmoja. Wao wanafanya namna hiyo. Nafikiri umenielewa. Samaki watano serikali huwa inabaki na samaki mmoja. Sasa hii biashara ya kilimo samaki ni biashara nzuri sana, lakini watu wengi hawajui. Unaona? Sasa samaki hii kabox yake anaweza kabeba samaki 3000. Unaona, ama 2000, ama 2500. Sasa baada ya miezi mitatu tutafungulia kutoka hapa waje huku ndani. Sasa wakiwa hapa hivi au wakiwa hapa hivi tunawalisha mara tano kwa siku. Ile kijiko ya kukorokea chai unawapatia asubuhi saa 2, unaruka 1 hour mpaka 5, mara tano kwa siku. Miezi mitatu ishamalizika, wataanza kula kama binadamu. Watakuwa wanapata breakfast saa 2, alafu wanakuja wanapata lunch saa 7, alafu wanapata 7 saa 10, mara tatu sasa kwa siku. Ukiwa unataka biashara kubwa sana, ikiwa unataka biashara ya haraka, unaweza ukafuka kwa miezi 6. Unaweza kuuza kama shilingi 500, 600 ama 400, bado unapata faida.
Inachukua muda gani ndio hii samaki ikue?
Miezi 6 ukitaka, kama unataka faida kubwa sana, unaweza ukaweka kwa miezi 6. Ukafuna. Ukiweka Januari unafuna mwezi wa 6. Kisha unafanya una clean, unafanya usafi hapa, unaweka wengine hata mwezi wa 6, unafuna mwezi wa 12. Sasa bado kuna faida tu. Unaona, lakini kama unataka faida kubwa utaweka kwa miezi 9.
Hizi samaki hazizaani.
Hata sahani hizi sio za kusaana.
Zina multiply tu.
Samaki zikiwa zinasaana, samaki mmoja anatoa mayai 3500. Sasa ukiweka mama wawili watakuwa ni 7000. Sasa 7000 ukiweka samaki 2000 itakuwa milioni, sio watakufa wote.
Zitajaa.
Sasa tunaweka samaki ambao hawazaani. Unaona, kuna dawa wanalishwa wanapokuwa yale mayai imetoka, kuna dawa wanapatiwa. Yule samaki mmoja anatoa mayai 3500, samaki wawili 7000, samaki wanne 14,000.
Tano.
So unaona watakufa wote. Sasa ndio ukiweka samaki 1000 nyinyi kama wasomi, so unaona hiyo ukifanya hesabu itakuwa millions na millions, watakufa wote. Unaona?
So hizi ni za kufuga tu, hakuna kuzaana. Hii ni biashara tu.
Biashara nzuri sana. Sasa biashara nzuri hii, samaki na kuku ni miezi 6. Samaki huwa wanamaliza miezi 6 wanakuwa washakuwa tayari. Sasa ukifuka samaki kwa miezi 6 na ufuke na kuku, naamini kwa mwaka mmoja tu, kama ni uzima wako tu hukupata shida, utakuwa ushatajirika. Wale kuku bei ya samaki na bei ya kuku ni moja. Kwa hiyo samaki anauza shilingi 600, kuku anauza shilingi 600. Utakuwa ushatajirika. Sasa unaona kama majirani zangu, unaona hii vitu yote nitakana fish food hapa inatakana karibu 8, lakini unaona inakaa bure. Unaona? Sasa hii kilimo ninawafunza kama wanafunzi. Ukipata shamba kama hili ambalo na hii ni nino maji, fuka. Sasa maji ni spring. Ama kwa Kiswahili iliandikwa kwa Biblia chemi chemi. Sasa ile chemi chemi ya maji inatoka yenyewe pale chini. Inatoka, unaona kuna pipe hapo mbele. Alafu kuna zile culvert. Maji iko hapo. Sasa yale maji hutoka inamwaka hapo. Haja hapa outlet ya hii naye ndio ile unaona pale kwa kona. So unaona kuna pale kwa kona kuna pipe kama hii tena inaenda nje. Unajua samaki inataka upate maji ya fresh. Inaingia ikitoka.
Kuna oxygen.
Unaona sasa inakuwa wanakuwa haraka sana.
Hiyo maji itakaa kwa muda gani?
Maji gani?
Hiyo maji fresh iki
Hii ni river, hii ni mto. Uone, si unaona hiyo pipe inapeleka maji nje.
oh,
Yale maji vile inatoka kule tena ndio vile inatoka. Yaani inlet ya ile na outlet ya hii same.
oh, ehe,
Tuseme huu ni mto. Sasa samaki wa hii haya maji haijasimama, inaingia ikitoka.
mm,
Sasa samaki wa kufukwa hapa ni mtamu sana, anakuwa ni kama samaki ambaye anaishi kwa mto ama kwa bahari.
mm,
Maji inatoka kwa wingi inaingia kwa wingi. Sasa wanapumua vizuri zaidi. Sasa hii nini, hii rangi mnaona ni mbolea ya mahindi ya kupanda shamba.
mm,
Sasa inazalisha vitu, ina protein nyingi sana. Alafu pale kwa kona mnaona kuna vibox. Ile ni samati ya ng'ombe ile imekauka.
mm,
Sasa tumetoboa lile kunia. Kuna wadudu fulani huwa inazalisha pale.
mm,
Sasa samaki hula. Alafu tena hutoa rangi ya kubadilisha ya maji. So ni color inatoka kwa ile pia. Alafu kitu kama nyoka. Nyoka unajua ushasikia nyoka ameuma ng'ombe. Nyoka unajua anaogopa ng'ombe sana. Sasa ile harufu ikishakuwa hapa, nyoka akisikia ile harufu anajua kuna ng'ombe wako hapa, anakimbia. Alafu kwa upande wa pili ndege hao kuchukua samaki, kingfisher wale. Akiwa huko juu hawezi akaona hapa ndani. Sasa unaona hii imeweka hii kala imefunika.
Ile kala ya maji.
Alafu tena inapunguza hali ya jua. Unaona? Ni maficho.
Ni kama seal.
Alafu samaki hawali chakula ambayo iko chini. Samaki wanakula chakula ambayo iko juu ya maji, inaelea. Ndio samaki wanakula hivi. Sasa hawa chakula ikiwa hapa wanakula, wakiona kama kuna hatari wote wanazama chini. Samaki akitaka kuota jua anaenda kule juu. Unajua kule juu maji yake inafika hapa, alafu hapa inafika hapa. Sasa akiona kuna hatari anazama chini. Alafu samaki wanapokuwa hapa katika fish pond, akiwa ana njaa kuna dalili anaonesha. Mpaka wewe umesoma hiyo kitu. Sasa mwanzo hata wanafunzi kule university. Huwa ukiwapatia chakula ambao kushiba wanaruka juu ya maji, anakuonyesha njaa inatuma. Itabidi waongezee. Wakila wakishashiba watazama chini wataenda. Unaona? Alafu akiona mtu ambaye hawamjui wote watazama chini. Alafu samaki anaona 100 meter akiwa kwa maji. Sasa ukija tu anajua yule ni mtu wangu. Ukiwa ni mwizi anakujua. Sasa ilaza namna hiyo. Climate ya hii maji na hii ambayo iko oxygen ambayo iko hapa itakuwa ishashikana, ndio niwafungulie. Unajua humwaki watakufa.
Inachukua muda gani ndio ifanye?
Na kama dakika 2, 3, 4. Unaona? Alafu nifungulie, nishafungulia, alafu watoke wenyewe. Itakani wamwage, wakimwaga watakufa wote. So hata binadamu ukiwapewa na lori, huwezi kwenda kuwamimina mahala. Inabidi usimamishe ile lori, alafu washuke wenyewe. Je, ile lori ikiinua nini watakufa ama hawatakufa?
Watakuwa.
Unanielewa?
Eh.
Hiyo lori zikisimama ile zile za kuinua zile, inabidi usimamishe washuke wenyewe. Na hiyo lori ukiinua hivyo watakufa wote.
Watakufa.
Hata wale ukiwamwaga hivyo watakufa wote. Unaona sasa hapa kuna oxygen. Unaona? Sasa wanaitwa fingerling. Huyu samaki mmoja kiasi kama hiki. Sio ni kama hii kitu hii. Kimeuzwa shilingi 5. Kuna chakula inatoka Germany. Hii tutakuja hapa hivi. Nafikiri mnaona vile ninafanya. Unaona vile ninafanya? Sasa nitafungua mpira.
Imekuwa na
Nitafungua mpira namna hii.
Lala.
Nishafungua mpira namna hii. Nafungua hivi. Tunaona siku mimina. Nafikiri mnanielewa.
Okay.
Alafu nije nifungue ya pili tena. Nafikiri mnaona. Wanafunzi wa university mnaona?
Tunaona.
Emune, heshimu ukuta. Unajua hiyo kitu kwa unajua ni lugha ya Kinandi ya ndani sana, heshimu ukuta.
Yeah.
Nafikiri mnaona. Sasa ile hali imelingana. Sasa hii samaki unafanya namna hii. Unalaza hivi. Watoke wenyewe, usimwage. Sasa unaona maji inaingia. Wataanza kutoka mmoja baada ya mwingine. Niletee kitu kama hii. Kuna hiyo nini nipatie? Hiyo ni kijiti, vijiti viko hapa hivyo.
Ndivyo. Ndio.
Sasa mnaona? Sasa samaki ndakana watoke namna hiyo wenyewe. Maji unaona maji ya kule nje imeingia kwa hii. Ndio unaona wewe ukienda kwa bafu unaanza kuoga nini kichwa. Huwezi kwenda tu kwa bafu ukaanza kujimwagia maji, unaanza wapi? Unaanza na kichwa. Sasa maji ndakana ingie tu wenyewe hivyo, waanze kutoka wenyewe hivi. Sasa bandani walipoweka oxygen kuna chakula fulani waliweka. Sasa hiyo chakula haitakani wale leo, itabidi wale kesho. Kuna chakula ambao wamewekewa hapo ndani. Nafikiri mnaona. So unaona maji imeingia ndani na wanatoka wenyewe. Usimimine. Nafikiri mnanielewa Kiswahili kidogo na Kiswahili cha hali ngumu mnaweza kuwa labda muelewi.
Na uko sawa.
Sasa unaona maji inapenya watoke wenyewe kwa hivi vidole viwili.
Hivyo tena unaanza ingine tena kama umerekodi zinatoka.
Sasa ukiwafungulia ile harufu imeisha, chura amepotea. Alafu hao wana askari wa kuwalinda wanaitwa kwa Kiingereza, ingawa kuna watu wanaita matfish lakini ni catfish. Sasa catfish ukioleta hapa, tutaleta hapa kama 500 tuweke hapa, watakuwa maaskari wa hawa kuwachunga. Unaona? Sasa itakuwa yule matfish huwa anakula chura naye. Unaona? Sasa ukiweka hapo hawa wanakuwa ni kama yule chura atakuwa anafukuzwa na nini na hawa catfish. Inabidi ahame tu mwenyewe hapa ndani. Unanielewa?
Program Fisheries Officer for ABDP.
ABDP in full is Aquaculture Development Business Development Program. This is a program that is domiciled in the Department of Fisheries across 15 counties of Kenya, Kakamega County being one of them. In ABDP, we strive to train farmers on the best management practices for rearing Nile tilapia and African catfish. In Kakamega County, we have onboarded approximately 1,800 beneficiaries. These beneficiaries, we do support them with the training, we do support them with bird nets and predator nets in order to prevent predation. We also support the ones who do not have water with PVC liners so that they can farm fish at home, especially those who do not have the rivers and the streams. We realize that the lakes have no more fish. Fish has really gone down in the lakes, and we really need to produce a lot of fish for the growing population. Kakamega County alone has a population of 2 million, and if we don't strive to produce fish, then we will not be food secure. So our program objective is to become food secure and have developed that nutritional status so that our people can eat well, especially fish being a white source of proteins. So today we are in Lurambi Sub-County. Lurambi Sub-County is one of the benefiting sub-counties of the 12 sub-counties of Kakamega County, where, as you can see, we are having our beneficiaries. Today they are being supplied with 200 kilos of fish feeds each, and they had received the fingerlings yesterday. So we expect that after 6 months, and that is early September, we are going to have bumper harvest of Nile tilapia from our farmers. And the whole county is receiving, a similar exercise is going on in other sub-counties, and we expect a total of 160 metric tons of fish feeds to be delivered to the 12 sub-counties. If we go by the ratio of 1 to FCR of 1 to 2, we expect our farmers to harvest approximately 90 metric tons of Nile tilapia come September 2023. And this will go a long way in reducing insecurity in terms of food, in terms of fish in our county, and will bridge in the gap that exists in our nutritional status. Thank you.
Ni Rispa Ayuma. Mimi ni mkulima hapa Kakamega, Busoso, Lurambi, na tumefurahia sana mradi huu wa ABDP ambao umekuja kutusaidia kama wakulima wa samaki. Shida kubwa sana katika ukulima wa samaki ni feeds. Feeds ni expensive sana kununua, na huu msaada ni wa kutuboost ili tupate kusaidika, na tumeufurahia na tungependa mradi huu kama inaweza letu. Kwa hivyo wa kutusaidia.